Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, mmoja kati ya vitu ambavyo vimehappen bwana ni kwamba Sallam SK ameamua atoe ujumbe kuhusiana na situation nzima ambayo imehappen. Kama unavyoelewa kwamba jana bwana, mtu ambaye alikuwa anaonekana kwamba akiangalia lile vagi kwa makini alikuwa ni Sallam SK, kipindi ambacho Diamond alitakiwa kuperform and then Willy Paul akataka kung'ang'ania kupanda, zikaanzishwa fujo, maaskari wakaanza kumtandika Willy Paul atulie, and then Sallam SK alivyoona kwamba mambo hayaeleweki, ndipo hapo alipofanya maamuzi ya kumtoa Diamond Platnumz eneo la tukio na kuondoka. Umeona, kwa hiyo Diamond hakuperform, aliyeperform pale alikuwa ni Willy Paul badala ya Diamond. Kwa mujibu wa ratiba ndio ilikuwa inatakiwa iwe hivyo, lakini Willy Paul alikuwa Diamond alitaka kuperform kabla ya Willy Paul kwa sababu Zuchu alikuwa yuko on stage. Umeona bwana. Sasa kutokana na hivyo vitu vilivyotokea bwana, Sallam SK amekuja kutoa tamko kwa sababu yeye alikuwa ndo mtu wa karibu na yeye ndiyo timu nzima ya WCB, tunaweza kusema hivyo kwa sababu yeye ndo international manager wa Diamond. Basi amekuja kutupa habari kamili kuhusiana na kile ambacho kilichotokea. Kwa mujibu wa Sallam SK ameandika kwamba nadhani ifike mahali wasanii muwekeze bidii kwenye kazi, kufeki story sababu ya fame ya kulazimisha bifu ili kutrend haisaidii. Msanii aitwaye Willy aseme ukweli, alikuwa anabishana na mtoto wa kike Zuchu, alimblock njia Zuchu asipande kwenye stage akisema kwamba alikuwepo tokea mwanzo, hivyo basi anataka apande yeye, ilhali wakati zamu yake iliitwa apande kwenye stage aligoma kwa kusema kwamba hawezi kupanda, yeye ni headliner, anataka afunge show mwisho. Baada ya kuona kwamba wenzake wanapata shangwe, akawa anaforce sasa kupanda kwenye muda wa Zuchu na wala sio Diamond. Regarding why Diamond hajapanda is between us and organizer, has nothing to do na msanii yoyote. Bless up. Umeelewa eh? Sasa kumbe bwana Willy Paul alikuwa anagombana na Zuchu, wanagombania nafasi ya kupanda on stage na Zuchu. Umeona mambo hayo? Haya mambo ya aibu kabisa. Mtoto wa kiume anagombaniaje spice ya kupanda au kufanya chochote kile na mwanamke? Tuanzie hapo tu kwamba morally, yani kwa mujibu wa kwa kitamaduni tu kama wa Afrika, mtoto wa kiume anagombeaje nafasi na mwanamke? Inakuwa ni kitu ambacho hakimake sense. Umeona? Kwa hiyo kumbe Willy Paul yeye alikuwa anataka kufunga show. Alianzia hapo balaa hilo. Yeye alikuwa anataka awe wa mwisho yeye mwenyewe, lakini ile nafasi ilikuwa ya kuperform Zuchu. Then Willy Paul akadangangania yeye anataka kupanda. Alafu sasa baada ya kuona show sasa imepamba moto kule, watu wanapiga kelele, Diamond anataka kuingia, Zuchu anataka kuperform na Diamond, yeye ndo akataka kuingia pale pale kwenye zile hype, wakati yeye mwenyewe alikuwa anataka kufanya show wa mwisho. Kwa hiyo Diamond alitaka okay, Zuchu alitaka perform then Diamond apande kama kawaida, unaelewa kwamba hawa ni watu ambao wana chemistry on stage. Sasa Willy Paul yeye alikuwa anataka ang'ang'anie na yeye apande. Sasa hivi kitu ambacho kilikuwa ki make sense. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo Willy Paul alikuwa anagombea nafasi kupanda on stage na Zuchu na sio Diamond, lakini Willy Paul amekuza kusema kwamba Diamond alikuwa anataka kuperform mwishoni, yeye alitaka perform kabla ya Diamond, Diamond alikuwa hataki Willy Paul perform kabla yake. Ni vitu ambavyo havipo, lakini aliamua kufanya hivyo ili apate kutrend. Umeona bwana, ndio maana hapa Sallam SK amekuja amesema kwamba watu wafanye kazi, wa invest zaidi muda wao kwenye kufanya kazi na sio kutafuta fame kwa kupitia majina ya watu kutaka kutrend mitandaoni. Umeona bwana, kwa hiyo Sallam SK amekuja kuclear hiyo topic. Umeona bwana, kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo Willy Paul alikuwa tu, kinachoendelea sasa hivi mtandaoni kwa mujibu wa Sallam ni kwamba Willy Paul bwana anatafuta kiki kupitia jina la Diamond, lakini kwenye issue ambayo ilikuwa imetokea pale ambayo tulikuwa tumeiona ile vuta ni kuvute, ilikuwa haimuhusu Diamond kabisa, ilikuwa inamuhusu Zuchu. Willy Paul alikuwa anagombea nafasi ya kupanda, alikuwa amemzuia Zuchu akasema kwamba yeye yuko pale kwa muda mrefu anataka perform yeye, wakati before alisema kwamba yeye anataka kuja kufunga show, lakini kutokana na kwamba kaona vibe limekuwa kubwa akataka yeye apande on stage kabla ya Zuchu na wakina Diamond. Umeona eh? So hivyo ndivyo situation ilivyo. Kwa hiyo hapa kuna page nyingi sana zimekuja kuripoti kuhusiana na hili swala. Kwa mfano kuna page hapa ameandika kwamba meneja wa Diamond Platnumz Sallam SK amefunguka kuwa swala la Diamond kuto kuimba kwenye tamasha la Furaha Festival usiku wa jana Ni masuala ya WCB na waandaaji wa show, sio kwa sababu kuwa WILLY POUL alilazimisha kupanda kabla ya Diamond. Sallam anasema kwamba WILLY POUL alikuwa anatafuta kiki, yani WILLY POUL alikuwa anabishana na Zuchu, alimzuia asipande. Umeona bwana? Kwa hiyo hivyo ndivyo situation ilivyo. Kwa hiyo kuhusiana na mambo mengine ya kwa nini Diamond hakuperform ni kwamba hilo Sallam hajalizungumzia, lakini kuhusiana na kitu ambacho kina trend sasa hivi mtandaoni ni kwamba WILLY POUL alikuwa anagombea nafasi kupanda na Zuchu na wala Diamond hahusiki, lakini WILLY POUL ili ya trend ameamua amuhusishe Diamond baada ya kwenda kuhojiwa na waandishi wa habari. Umeona bwana, unajua kwamba ukimgusa Diamond lazima umegusa brand kubwa, kwa hiyo lazima utatrend, na hicho ndo kitu ambacho yeye WILLY POUL amekifanya. Umeona bwana. So ngoja tupite kwenye comment ambazo Sallam SK baada ya kuposti, tuangalie comment ambazo zimejitokeza. Juma Lokole amekuja amesema kwamba bwana, nilisema mimi alikuwa anataka kuongelewa yule, alijipanga. Umeona eh? Aha. Kwa hiyo hapa sasa Juma Lokole anasema kwamba WILLY POUL kumbe alijipanga, alikuwa amejiandaa kabisa kwa ajili ya kutengeneza hiyo kiki. Okay, Cox dawa yao anasema kwamba bwana da, poleni sana wakuu. Aha. Kwa mtu mwingine amekuja hapa ameandika kwamba WILLY POUL kwani ndio nani? Anatokea nchi gani? Ana wimbo gani? Una views wangapi huko YouTube? Kuna mtu ameuliza hivyo. Kwa mtu anasema kwamba bwana, hivi tunawakaribishaga wa Kenya, tunawakaribishaje wa Kenya wiki ijayo? Mje tuwe mje kidogo bwana, tuna mazungumzo na nyinyi. Okay, kwa mtu mwingine hapa amekuja Babu Tale ameandika za. Okay, kwa mtu mwingine hapa Kobilo amekuja ameandika kwamba with all the videos that have been going around so in social media of WILLY POUL and Diamond, at no point was Zuchu mentioned. Sasa you are trying to twist a mess by involving Zuchu in. Kwa mtu ameandika hivyo kwamba kwa hizi video zote ambazo tunazoziona huko mitandaoni zinamuhusisha Diamond na WILLY POUL na sio Zuchu. Inakuwaje unataka kutwist hii issue umuinvolve Zuchu? Kwa mtu ameandika hivyo. Aha. Haya. Kwa mtu mwingine hapa ameandika kwamba bwana, who is Willy? Kuna mtu amekuja kuuliza hivyo. WILLY POUL ndio nani? Kuna watu hapa wanauliza. Kwa hiyo kuna wabongo inaonekana kama vile hawamfahamu huyo WILLY POUL, na huenda labda ndio hiyo sababu ambayo inamfanya WILLY POUL atake kutrend kupitia jina la Diamond Platnumz. Sasa Sallam amekuja kudiffuse hilo. Yaani amelidifuse kiulaini kabisa, amesema kwamba okay, huyu kijana alikuwa anagombana na Zuchu, anagombea kupanda stejini na wala sio Diamond. Diamond wala hajahusika. Sababu ya Diamond kuto kupanda ni issue ambayo ipo kati ya WCB na organizers. Na kule organizers walisema kwamba kuna tatizo lilitokea kwenye swala la usalama kwenye upande wa security, ndio maana Diamond hajapanda, wala haihusiani na WILLY POUL. WILLY POUL kumzungumzia Diamond huko kwenye media ni kutafuta kiki azungumziwe Afrika Mashariki na Kati. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.